Nigusa mimi sana. Aliulizwa nini maana ya maisha, yeye akajibu hivi: neno maisha halina maana yoyote isipokuwa ni fursa katika kutengeneza maana. Haleluya. Amen. Mmenielewa? Nini maana ya maisha? Yeye anasema neno maisha halina maana ila ni fursa katika kutengeneza maana. Alikosea? Na?
Elieza Ngiluke kutoka jimbo la Mbeya Mashariki, usharika wa Itua. Kiukweli nimefurahi sana na hasa Baba Askofu alipofungua semina yetu ya wainjilisti Dayosisi ya Konde 2025. Kiukweli mimi nasema ni jambo la neema kiukweli. Haijawahi kutokea, ni mara ya kwanza tunafanya semina hii. Lakini pia nimevutiwa sana na mafunzo ya Baba Askofu alipokuwa akifungua semina yetu. Kuna sentence ambayo amenipa kwa kweli imenigusa sana. Sema tafsiri ya maisha. Maisha hayana tafsiri ila maisha ni fursa ya kupata maana. Kwa hiyo nimeipata hiyo kitu vizuri na tunamshukuru Mungu tumekutana wainjilisti wote. Kuna wengine tulikuwa hatufahamiani kabisa, lakini kupitia semina hii tumeweza kufahamiana. Unajua kabisa huyu ni mwinjilisti mwenzangu, hata nikikutana naye unasema huyu ni mwenzangu kabisa. Naitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiluke, usharika wa Itua, jimbo la Mbeya Mashariki.
Naitwa Mwinjilisti Nitwele Geazi Mwakipole, nimetoka usharika wa Kyela. Kipekee ninamshukuru Mungu kunipatia nafasi hii siku hii ya leo kuwepo mahali hapa kujumuika na wainjilisti wengine. Kiukweli tunamshukuru sana Mungu na tunashukuru uongozi wetu ambao umetupa nafasi na umeweka utaratibu huu wa kujumuika kwa namna hii kujifunza na kufahamiana kama wainjilisti. Kiukweli tumefurahia jambo hili na limetupa furaha ya kipekee sana. Wainjilisti wote ambao wamefika, hamasa yangu ni kwamba Mungu atupe neema kuhakikisha tumetulia na tujue nini Mungu ametuweka mahali hapa. Kwa nini Mungu ametupa nafasi hii? Kwa sababu nafasi hii kuipata ni neema, na lipo kusudi ambalo Mungu ametukusudia kwenye mazingira haya. Tuwe tu makini kujua nini ambacho kimetukusanya mahali hapa, lakini sio zaidi ya hivyo.
Mwinjilisti Moses Cosmas Maula, natokea usharika wa Agape. Tunamshukuru Mungu kwamba tumepata neema ya kujumuika wainjilisti wote wa Dayosisi ya Konde siku hii ya leo katika semina iliyoandaliwa na uongozi wetu wa dayosisi kupitia halmashauri ya kichungaji. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupata neema na kibali hichi, kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea ndani ya dayosisi yetu. Kwa hiyo sisi kama wainjilisti wa dayosisi ya Konde, jambo hili limetupa furaha sana, kwa sababu ndo mara ya kwanza tumepata neema ya kukutanika namna hii, lakini pia tumepata neema ya kufahamiana zaidi, kwa sababu hapa tuko wainjilisti kutoka sharika mbalimbali ndani ya dayosisi yetu ya Konde. Kwa hiyo limekuwa jambo la baraka na jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini katika semina hii ya leo nimefurahishwa sana na ufunguzi wa Baba Askofu. Kwanza katika kutufungulia amesoma somo kutoka kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza. Baba Askofu ametusomea kuanzia mstari wa 9 pale na ameweka mikazo ambayo kwa kweli imetufurahisha. Lakini pia katika somo la kwanza, lile somo la Bible study ambalo ametufundisha Baba Askofu, tumejifunza mambo mengi sana. Binafsi nimebarikiwa, lakini nimetiwa moyo. Nimetiwa moyo katika huduma yangu, lakini kuna maarifa ambayo tumeyapata kupitia somo la Baba Askofu. Naamini kabisa tukitoka hapa tutatoka ni watu ambao tumebadilika na tutapiga hatua katika huduma zetu.
Wito wako nini sasa kwa wainjilisti wengine lakini pamoja na wachungaji? Na katika matangazo haya kutoka hapa Matema, eneo ambalo linamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, mimi ni Eza Mbenanga, afisa habari na mawasiliano wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Tuko hapa kwa ajili ya semina ya siku 4 kwa ajili ya wainjilisti. Semina ya kwanza kabisa kuandaliwa na Dayosisi ya Konde kwa ajili ya watumishi ngazi ya uinjilisti, na wapo wainjilisti kutoka sharika zote, ni chache tu hazijaleta watu, lakini asilimia kubwa kama asilimia 95 ya wainjilisti wa dayosisi nzima ya Konde wako mahali hapa. Kama unavyoona nyuma yangu wako wainjilisti wanapita pita, wako mahali hapa kwa ajili ya kujifunza na kuwezeshwa kujengea uwezo kwa ajili ya kazi hii ya utume shambani mwa Bwana. Muda mfupi uliopita Baba Askofu Mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde, Askofu Geoffrey Samuel Mwakiaba ameifungua semina hii tayari kwa ajili ya mafunzo ya watumishi hao wa Mungu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika sharika huko. Na moja ya jambo ambalo mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde amelizungumza ni kuwatia moyo na kuwashukuru kwa ajili ya uvumilivu.